Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Kuna tofauti gani kati ya cryptocurrency pamoja na forex?
Okay, cryptocurrency tunasema huo ni uwekezaji wa muda mrefu. Forex tunasema huo ni uwekezaji wa muda mfupi, kwa sababu kwenye forex inamaanisha unafanya kile kitu au unafanya trading ili uweze kupata faida ndani ya muda huu mfupi. Naweza nikafanya forex, let's say naweza nikafanya setup zangu ambazo najua hizi nitazitumia kwa siku ya kesho, labda kuingiza 100,000 au 50,000 na kadhalika. Lakini kwenye cryptocurrency ndio maana ukapewa zile percent na ukapewa time kwamba baada ya time frame ya miezi 5 utapata kiasi hiki, na kweli ukienda unakikuta pale.
Kwa hiyo sasa forex, yani forex ni mpango mfupi, cryptocurrency ni mpango mrefu.
Yes, mrefu.
Sasa najuaje yani kuna utofauti? Yani hebu niletee katika mfano ili nikuelewe.
Okay.
Maana naona vyote kama havieleweki hivi, vyote ni vigumu.
Okay. Sasa forex maana yake ili ni soko la kubadilishana fedha mtandaoni, okay?
Mm. Ah, mm, mm.
Ambapo faida ya forex inakuja kwa sababu pale tunauza na kununua thamani ya hela. Inamaanisha kama nitanunua dola sasa hivi.
Mm. Imepanda, kwa hiyo nitapiga hela.
Ehe, inamaanisha
Au wewe unayenunua ndo utapigwa, anayeuza ndo anaingiza hela.
ehe, iko hivi kwenye hili soko la forex tunatumia kitu kinaitwa ni utofauti wa ile thamani sasa hivi tunapoongea na saa 1 jioni.
Mm. Mm. Yep.
Umeona eh?
Mm.
Ukienda mfano kwenye bureau change, wao wanakuandikia kibao pale kwamba ukitaka kununua dola utanunua kwa bei hii 2,000 labda 600 au 550, na ukitaka kufanya hiki bei ni hii. Lakini ukija kwenye lile soko lenyewe price yake haiko static, inamaanisha kila dakika ile price inatembea.
Inabadilika yani.
Ehe,
Kwa hiyo watu wa forex ndo wanapiga hela hapo.
hapo.
Kwa hiyo kule kwenye cryptocurrency ni tofauti kwa sababu kule kumebase katika dhana kubwa ya uwekezaji zaidi pamoja na vyote hivyo ikiwemo forex ndani yake.
Yes. Ehe.
Yani ni sawa sawa na useme ya kwamba hili ni soko kubwa la kimataifa la Kariakoo.
Yes.
Alafu kuna Kariakoo ya Arusha hapa hivi.
Ehe, yeah.
Sasa Kariakoo ya Arusha hapo ndo forex ndugu yangu. Umeona bana, ukitaka kwenda kwenyewe sasa unaenda kule kwenye cryptocurrency ambapo unakutana na mapapa wazito,
Mm.
Yes.
Na
unacheza michezo yao vizuri kabisa. Na vijana wa Tanzania wamenufaika na hii forex pamoja na cryptocurrency kwa kiasi gani? Kwa sababu kuna watu wengine wanasema kwamba hii inatumiwa na vibopa, watu wanaibaiba fedha wanaficha huko.
Katika
Mm.
okay, labda niseme tu kwamba kwa kiwango fulani tangu 2013 amaunti ambayo ilikuwa inaonekana kwenye transaction, yani kwenye miamala ambayo inafanyika ilikuwa ni shilingi milioni 50 mpaka 70 kuanzia 2013.
Mm. Mm.
Ilipofika 2016 kukawa na transaction mpaka milioni 800 na pointi, lakini kwa Tanzania.
Tanzania hiyo. Mm.
Lakini kwa 2022 tuseme 2023 mpaka 1B 2B zinacheza pale.
Mm.
Kwa hiyo inaonyesha Watanzania wengi kwa mzunguko wanajitahidi sana.
Kwa Watanzania wengi wanatumia.
Vijana wanajitahidi kujifunza na wanajitahidi kuingia kwenye soko na kufanya biashara kwa kiwango cha hali ya juu. Sio kwamba hawapati hasara.
Mm.
Hasara zipo na faida zipo, lakini sio matokeo ya kuwa tajiri haraka. Ukitaka utajiri wa haraka basi utataka kuumia. Lakini kiukweli investment kama hizi tunavyozungumza cryptocurrency, yale ni majitu. Kwa hiyo mtu akiwekeza hela yake nzuri, maana yake anaweza kukaa mwaka mzima, alafu akija kutoka pale anatoka na mpunga wa ukweli.
Mm.
Kwa hiyo ni namna tu.
Mm.
Sasa kinachohitajika kwenye hivi vitu ni elimu. Sana sana Watanzania hatutaki kujifunza, ndio tatizo linapokuja pale. Kwa hiyo mtu anataka anajiaminisha tu akiambiwa anafanya, lakini hana ile elimu, haelewi anachokifanya. Sometimes ukimuuliza unajua cryptocurrency ni nini, anakwambia, wengine wanasema cryptocurrency ni wezi. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu kule wanakutana na watu ambao wanawaibia katika mfumo wa uwekezaji ambao sio sahihi na sio rasmi. Na ndio maana wengi unakuta wanapoteza nini?
Mm.
Fedha. Lakini kiukweli cryptocurrency kwa sasa hivi ama fedha mtandao inavuma sana na inawika. Kwa Ulaya ndo karibia wengi ndo maisha yao kwa sasa. Kwa hiyo dunia ndo imeelekea kule. Kwa hiyo tutegemee ndio.
Kwa hiyo hii elimu sasa tunafundishwa na nani? Au walimu ndo nyie ambao tayari mshaika miguu huko kwenye cryptocurrency?
Hii elimu moja ni kwamba kama sisi tunaweza tuka train, na sio hivyo tu, tuna training nyingi ambazo tumefanya, vijana wapo ambao tayari wameshajifunza, na ipo siku tunaweza tu wakaja tu wakaelezea moja, kila mmoja aelezee tu yeye kwamba alipataje, alielewa nini na kitu gani anajua. Na mbali na hivyo pia, kama uhitaji kuwa na mwalimu, basi unaweza kujitolea muda wako kuingia YouTube kujifunza, lakini itakugharimu sana kuchukua muda mwingi na mpaka ujihakikishie kupata ile elimu ambayo ulikuwa unahitaji. Lakini watu wanajifunza kwa njia tofauti tofauti.
Na uwezo wa kuifanya cryptocurrency na yaani na uwezo wa kuifanya forex kuwa ndo kazi yangu, kama ninavyokuja hapa kazini kwenye utangazaji au ninavyoenda kwenye banda langu la kuuza nyanya Kilombero pale hivi, na uwezo wa kuifanya crypto ikawa ni kazi yangu ambayo inaniingizia kipato na naishi vizuri mtaani, yani wakiniona na vimba tu.
Ndio, inawezekana kabisa kabisa.
Kivipi sasa eh?
Kwamba unaweza ukawa na mtaji wako ukaingia kwenye soko kama wewe umejifunza vizuri, labda tuseme tuchukule mfano forex, una trade kwa siku, unafanya setup zako kwa siku, una uwezo labda wa kuingiza labda shilingi 60,000 kwa siku. Kwa hiyo kama una uwezo wa kutengeneza 60,000 kwa siku, manake wewe ni mtu ambaye una kipato kizuri. Ukizidisha kwa mwezi ni kama milioni 2 kasoro, kama sikosei. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, watu wanaweza wakawa wanamuona kijana anatoka tu jioni, lakini kuanzia asubuhi mpaka jioni yuko ndani. Sasa unajiuliza kijana anafanya nini? Akitoka pale unakuta labda amenunua kigari chake labda ki premium amekiweka pale. Kwa akitoka anaenda zake kupata vitu kidogo.
BT Busy Traffic.